Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia tumuombe Allah atuepushe na mambo hayo tunapokuwa katika tashahudi ya mwisho ya swala, tunapokuwa katika swala. Sasa ile rakaa ambayo tunayomalizia, tukawa tumekaa kikao, ili tayari kabla ya kutoa salamu tuiombe hii dua mahala hapo. Yaani kiufupi, mambo mane ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia tumuombe Mwenyezi Mungu atuepushe na mambo haya mane pindi tunapokuwa katika tashahudi ile ya mwisho. Yaani Muislamu asighafilike na maombi haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam na katika hadithi iliyo sahihi asema, taawadhu, takeni kinga. Istiadha ni kutafuta kinga. Ni nani atakayekukinga na mambo haya manne? So leo mtu akipatwa na tatizo nini, utafuta kinga, labda akavaa mahirizi, anavaa kwa sababu ya kutafuta kinga. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam atwambia, taawadhu billahi, tafuteni kinga kwa Mwenyezi Mungu wakati mnapokuwa katika tashahudi ile ya mwisho ile, muombe Mwenyezi Mungu akukinge na mambo manne. Jambo la kwanza, min fitnati alqabr, Allahumma inni a'udhu bika min fitnati alqabri. La kwanza hiyo, tunaambiwa ukiwa katika tashahudi anza kusoma hii dua. Yaani umemaliza ile atahiyatu yako na ukamaliza kumswalia Mtume, dua inayofuatia sasa, dua inayofuatia, Allahumma inni a'udhu bika min fitnati alqabri, Ee Mwenyezi Mungu nikinge mimi kutokamana na mitihani. Fitna ni mitihani, alqabri ya kaburini. Tunaamini kwamba kaburini kuna mitihani mbalimbali. Sasa unamuomba Mwenyezi Mungu akuepushe na mitihani ile ya kaburini. Nadhani nimekwisha bainisha swala la kuamini uwepo wa adhabu za kaburi ni swala ambalo lipo, hata kama baadhi wanapinga, lakini ni jambo ambalo lipo kupitia kwa aya mbalimbali na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tumekwisha bainisha kuna watu fulani hao wao wakishakufa wanaondoshewa fitnatu adhab alqabr, yani wao wakishakufa hawajui kitu cha kuadhibiwa wala kuulizwa maswali ya kaburini, man rabbuka, man nabiyuka, ma dinuka, ma kitabuka, hawaulizwi. Miongoni mwao tuliwataja karibia sita, miongoni mwao tulitaja Yule aliyekufa shahidi, aliyekufa jihadini, masahaba walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma balu lishahidi, kwa nini shahidi aliyekufa shahidi, kwa nini yeye hafanyiwi mtihani kaburini? Kwa nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, yatosha sauti za kelele za panga zilizopigwa juu ya vichwa vyao, yatosha kwamba ni mtihani mkubwa huo. Ya nini tena wapewe mtihani kaburini? Mtume akawajibu hivi. Na yule anayekufa usiku wa Ijumaa na mchana wake, imethibiti mtu Muislamu mwema anayekufa usiku wa Ijumaa au mchana wa Ijumaa, huyo anaepushiwa adhabu ya kaburini, wala haulizwi man rabbuka. Yuko pale anasubiri kufufuliwa. Mwingine tukataja ni mtu aliye na mazoea ya kusoma Sura Al-Mulk kabla hajalala. Kila mara yeye huisoma ile sura, Suratul Mulk. Ilikuwa Mtume halali mpaka aisome ile sura. Na hii ilitokezea ni kwamba sahaba mmoja alikuwa ameweka hema lake juu ya kaburi pasina kujua. Katika safari zake tu akaweka hema apumzike ili aendelee na safari, asijue kwamba hapo alipoweka hema ni juu ya kaburi la zamani. Sasa akaweka hema akawa anajipumzisha pale, akasikia sauti ya Suratul Mulk, ni sauti inatoka pale kaburi. Kumbe kaburi hapa. Akapaondoka. Baadaye akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipomwambia akamwambia, hiyo ni Suratul Mulk, inamkinga muhusika wake na adhabu al-qabr. Kwa hivyo hao ni baadhi ya watu ambao hawataulizwa wala kuadhibiwa kaburini. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha akituambia, ta'awadhu billahi. Ni siku moja alikuwa anapita katika makaburi akiwa na masahaba. Alipoyapitikia yale makaburi akawaambia masahaba, ta'awadhu billahi min adhabi al-qabr, kithirisheni zaidi, endeleeni sana kumwomba Allah akukingeni na adhabu ya kaburi. Kwa swala la adhabu ya kaburi tulikwishabainisha ni swala ambalo lipo. Kwa Muislamu asichelewe na kujiweka nyuma juu ya swala la kujikinga na adhabu ya kaburi. Jambo la pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema, ni jambo la pili ambalo muombe Mwenyezi Mungu akukinge nalo, wa min fitnati nari jahannam, ee Mwenyezi Mungu nikinge mimi na moto wa jahannam. Ni jambo la pili hili, muombe Allah akukinge nalo. Isipite siku wewe humwombe Mwenyezi Mungu akukinge na jahannam, kana kwamba umejihakikishia wewe sio wa jahanamuni. La, Allah katika Qur'ani anasema waja wema, yani mtu mzuri ni yule ambaye kila mara kila mara huwa anaomba dua hii, Walladhina yaquluna rabbana isrif anna adhaba jahannam. Waja wema ni wale huwa wanapenda kuomba dua hii. Hii dua imetajwa katika surati Al-Furqan, rabbana srif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama. Kila mara husomwa. Ewe Mola wetu mlezi, isrif anna, tuondoshee sisi pindi tutakapokufa, tuondoshee sisi adhaba jahannam, adhabu ya jahannam, kwani inna adhabaha, kwani hii adhabu ya jahannam kana gharama, ni adhabu nzito, ni adhabu ambayo mwanadamu hawezi kuhimili, kwa sababu wewe mwenyewe kama umeisoma jahannam yatosha kukuzuia wewe na kutofanya makosa. Pindi tu unapo nikifanya hivi kuna jahannam inanisubiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema narukum narukum, moto wenu huu moto wenu mnaouwasha huu, juz'un min sab'ina juz'an, ni sehemu ya 70 ya moto wa jahannam, ni sehemu ya 70. Yani hivi moto wa jahannam ugawanywe mara 70, vipande 70. Kile kipande kimoja katika hiyo 70, kile kipande kimoja ndicho hichi ambacho tunatumia hapa duniani. Katika riwaya nyingine ya kwamba kuliletwa kijinga cha moto wa jahannam, yani kaa la moto wa jahannam hapa duniani, ili mwanadamu atumie kuashia, kupikia. Kilipoletwa kile kijinga, yani kidude kidogo kama kicheche hivi, milima ikayayuka, milima kwa mfuke wa kile kicheche kimoja cha jahannam kilipoletwa hapa, milima iliyayuka, kikarudishwa kicheche, kikarudishwa. Sasa hiki kicheche kikagawanywa mara 70, kikavunjwa vunjwa. Kile kijisehemu cha mara 70 kikachukuliwa kikapozwa katika bahari saba, kikatumbukizwa ndani ya bahari saba, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ndio sasa kikapoa. Ndio huu moto tunao, afara'aytum an-nara allati turun, ndio huu. Sasa itakuwaje hiyo jahannam? Kwa hiyo mtu mwema anapoifikiria jahannam, basi hakosi kumwomba Mwenyezi Mungu kwa kusema rabbana srif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza kwamba jahannam ina mvuke. Moto wote huwa una mvuke wake, washa jiko utaona una mvuke. Sasa jahannam ina mvuke wake, mvuke wake unaenda masafa ya miaka 500, yani miaka 500 ndio mvuke wa jahannam, urefu wa mvuke wa moto wa jahannam. Ndio maana Allah asema katika Qur'ani, idha ra'atuhum, ya kwamba kumbe moto wa jahannam una macho, moto ule una macho. Sasa Allah asema idha ra'atuhum, moto wa jahannam utakapowaona waovu wale wanaletwa, min makanin baidi, tena sehemu ya mbali, kwa mbali. Ule moto wa jahannam utakapowaona, kwa sababu moto wa jahannam kana mirsada, uko katika masubirio, unawasubiri, una hamu, una njaa, una pupa.
Kuwatafuna tafuna wale waovu. Sasa utakapowaona ule moto, min makani baidi, tokea sehemu ya mbali, wale wanaletwa. Sasa hii neno baidi, wanachuoni wanasema watafsiri wa Qur'ani ni masafa ya mwendo wa miaka 500. Yaani moto wa Jahannam utakapowaona waovu wale kwa masafa ya mwendo wa miaka 500, sami'u laha taghayyuban wa zafira. Sami'u laha, wale waovu, sami'u, watasikia, bado hawajaufikia ule moto, lakini wanasikia. Sami'u laha, watasikia vitu viwili, taghayyuban wa zafira. Taghayyuban, ndirimo, zile ndirimo, sauti ile ya moto, ndirimo. Wazafira, na kelele. Zafir ni ile sauti anayoitoa punda kabla hajatoa sauti, hajatoa hiyo inaitwa zafiri. Kwa hiyo watasikia ndirimo, mparamiano wa sauti za moto, alafu zafiri ni zile kelele, watasikia kelele za moto, yaani moto unashangilia ujio wao, na ya kwamba ngozi zao zitaanza kuungua kabla ya wao kuufikia ule moto. Ndio maana sio eti wanaopelekwa wanaenda motoni wanaenda wenyewe. Yushabuna. Allah sema fil hamimi thumma fi nari yusjarun, katika aya nyingine yushabuna mukiban ala wajhihi, watakuwa wamegeuzwa, wamefungwa mikono na miguu, wamegeuzwa kifudifudi, sio kichalichali, kifudifudi, yani uso uko chini, alafu wanaburutwa, yushabuna fi nari, wanaburutwa ili wapelekwe motoni, wanaburutwa, sio eti wanaenda kwa kutaka kwao, ili wakarushwe katika shimo, sababu Allah amejalia moto ule wa Jahannam ni shimo, ili mtu akirushwa mle isiwe rahisi kutoka. Sio ni moto umewashwa, akirushwa hapa anatoka na upande wa pili. Sasa yeye anarushwa kule. Mimi katika kusoma kwangu ndani ya Qur'ani, watu ambao nimeona yani Allah amewatajia moto mkali kwa jahannam, moto mkali watakaoupata ni watu watatu. Katika sura ndogo ambayo tunayoisoma, kuna sura inaitwa Suratul Humaza. Humaza, Allah ametaja watu watatu atawaingiza katika hutama. Hutama ni aina fulani ya moto umeitwa hutama kwa sababu unateketeza mpaka mifupa inakuwa vumbi. Tahatama, yani imevunjika mpaka imekuwa vumbi. Kwa hiyo moto una daraja zake. Kuna moto unateketeza ngozi tu, mtu anaungua ngozi, alafu kuna moto mtu anaungua ngozi na nyama, alafu kuna moto mtu anaungua ngozi na nyama na mifupa inakuwa vumbi, inakuwa jivu. Sasa hutama ni moto unaoteketeza ngozi na nyama na mifupa. Sairi imeelezwa lawahatu lilbashar, inabambua ngozi. Wama adraka masakar, kisha ikasema lawahatu lilbashar, ni moto ambao unaobambua ngozi sakar. Lakini hutama inaenda mpaka ndani. Sasa fikiria watu watatu, Allah sema hawa nitawaingiza katika hutama, sio sakar, sio ladha.
Hutama, humaza na lumaza, walladhi jamaa malan wa addada. Watu watatu wana tabia mbaya, na Muislamu ajiepushe na tabia hii, itamuingiza katika huta, kwa sababu Allah asema kalla, kama mtu hatowacha hii, kalla, kama mtu hatowacha hii, la yumbadhanna fil hutama, nitamrusha tena. Allah asema la yumbadhanna, nitamrusha, nitamrusha. Amekariri hivi, nitamrusha, nitamrusha katika hutama, nitaenda nimrushe katika moto unaoitwa hutama, endapo hatowacha hii tabia ya humaza na lumaza. Walladhi jamaa malan wa addada. Humaza na lumaza ni watu wawili tofauti, wengine hushindwa kutofautisha. Humaza ni yule mtu anayetaja aibu ya mtu mbele yake, anayemwaibisha mwenzake, ina maana ya kumsengenya waziwazi mbele yake yupo huyu, uko hivi, wewe uko hivi, wewe si wataja aibu yake, aitwa humaza. Humaza pia ni mtu anayesengenya, anayesengenya. Na lumaza, lu kuna hu, lumaza yeye ni mtu anaye subiri haupo, yeye anasubiri haupo ndio anaanza kutaja ile aibu, lakini humaza yeye anataja hapo. Lumaza yeye anasubiri haupo, fulani mwambie bwana yuko hivi na hivi, yule bwana yuko hivi na hivi. Kwa hiyo ni watu wawili wanatofautiana, huyu aogope, anataja hapo hapo, alafu lumaza anasubiri wewe haupo ndio aanze kukusengenya. Au lumaza pia ni yule anayesengenya kwa ishara, kwa ulimi au kwa macho, ni lumaza, sema mraba kisogo. Sasa hawa wenye tabia hii. Na pia watatu ambaye ataingia katika hutama ni yule mtu ambaye kazi yake ni kukusanya mali, anakusanya mali na kuzilimbika, ni benki, ni wapi, yeye kila siku ni mahesabu. Jamaa mali,
Kazi yake ni
kukusanya mali na kulimbika, alafu waadada, anahesabu leo nimepata kadhaa, leo nimepata kadhaa, leo nimepata hii, leo tumeingiza pesa hii leo. Yeye haimuhusu mambo ya kuwasaidia maskini, yeye ni kukusanya tu na kulimbika na kuhesabu ameingiza ngapi, akidhani kwamba ile mali akhlada itambakisha milele, kumbe anawakusanyia wale warithi. Ndio msemi mmoja alikuwa sema amwaluna
amwalu
lidhawil mirathi najmauha, mali yetu hii tunawakusanyia wale warithi wetu. Kwa hivyo hii mali wewe ikusanye, lakini jua unawakusanyia watu ambao hata hawakutoa jasho. Chako ni kile unachokula na unachovaa, hicho ndicho chako, lakini unacholimbika hicho unawalimbikisia watu ambao hata labda hawakusoma kama wewe, ndio watakaokuja kurithi. Jenga nyumba unamjengea yule, fanya nini, ni wale. Chako ni Mtume anasema chako ni kile unachokula kikaisha na kile unachovaa, hicho ndicho chako. Kwa hivyo Muislamu aombe sana, tuwe tunaomba dua hii, Rabbana srif anna adhaba jahannam, ya Rabbi tuondoshee hii adhabu ya jahannam. Kwa hiyo katika tahiyatu ya mwisho, jambo la pili tunaambiwa tuombe, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi alqabri wa min adhabi jahannam, niondoshee adhabu ya jahannam. La tatu, wa min fitnati almahya wal mamati, Ya Rabbi, nikinge mimi na mitihani ya mambo mawili, mitihani ya duniani, walmamati, na mitihani ya baada ya kufa. Ya Rabbi, nakuomba unikinge. Hapa duniani pana kila aina ya mitihani, pana fitna. Neno fitna linakusudiwa mitihani, albala wal masaib. Ni nani ambaye atadai mimi duniani sina mitihani? Kila mmoja na mitihani yake, yaani na misiba yake na matatizo yake. Kwa hiyo lazima tumuombe Allah atukinge na mitihani ya duniani na mitihani ya akhera. Akhera kuna mitihani mingi. Kwa hiyo endelea kumwomba Allah katika swala yako. Jambo la nne na la mwisho, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia wa min fitnati wa min sharri fitnati almasihi dajjal, ya Rabbi, na unikinge mimi na shari ya fitna ya huyu mtu anaitwa Masihu Dajjal. Hili ni ombi la nne. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi,
Min nabiyyin,
hakuna nabii yeyote illa waqad andhara bihi qaumahu, isipokuwa alikuwa akiwatahadharisha umma wake na jitu hili. Nadhani tulikwisha eleza kitambo. Unajua kuna mapropaganda mengi kuhusu uelezaji wa Masihu Dajjali ni kiumbe wa aina gani, mpaka imefikia leo hata watengenezaji wa filamu unajua kila mmoja anatafuta kutengeza filamu ya maajabu ajabu. Kwa hiyo nao pia hawa ambao watengeneza filamu husoma pia historia za Kiislamu, Uislamu wana visavisa gani, nao wakaamua kutengeza filamu. Kumetengezwa mpaka filamu ya Yajuju wa Majuju wazungu, mpaka filamu kama ya Masihi Dajjal. Lakini maelezo ambayo labda wengi tunakuwa tunaelezwa kuhusu Masihu Dajjal ni kiumbe wa aina gani. Hata nikamuona mmoja katika ni sijui ni Kristo ni pasta, yaani vile alivyofahamu ni tofauti, kwa sababu huenda labda yeye hakufahamu ile hadithi. Watu hudhani kwamba Masihu Dajjal ni mtu au ni jitu ambalo lina jicho moja hapa. Sasa yeye huyu pasta ambaye alikuwa na challenge Waislamu, sema naomba Waislamu mtuhakikishie hapa, mtuambie pana nini hapa. Asema yeye amesoma katika Sahihi Bukhari akiwa anazungumzia kuhusu Masihi Dajjal, asema ya kwamba Mtume asema innahu a'war, Masihu Dajjal ni a'war. Sasa hili neno a'war sijui kama labda ni tafsiri pale katika hiyo Sahihi Bukhari kwa Kiswahili. A'war, maana ya a'war ni chongo. Sasa yeye asema a'war ana jicho moja. Kuna tofauti kati ya chongo na jicho moja. Sasa wenda pale ana jicho moja, ana jicho moja. Sasa akawa anasema Masihu Dajjal kwa mujibu wa hadithi hii ana jicho moja, ana jicho moja. Alafu akasoma ile hadithi maktubu baina ainaihi, haya huku imeandikwa baina ya macho yake mawili. Huku tunaambiwa ana jicho moja, alafu huku imeandikwa baina ya macho yake mawili kafir. Sasa akawa anasema hii inakusudiwa Mwenyezi Mungu.
Sababu Masihi Dajjal hana jicho moja, itakuwaje imeandikwa baina ya macho yake mawili kafir wakati ana jicho moja? Sasa ikawa anawafanyia watu challenge. Ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza Masihu Dajjal ana macho mawili. Acheni zile propaganda kwamba kumezaliwa mtoto ana jicho moja, ni Masihi Dajjal. Masihu Dajjal ana macho mawili, isipokuwa jicho moja Mtume amelifananisha ni kama zabibu iliyopasuka, ni kama zabibu iliyopasuka. Chukua zabibu, pasua, inakuwaje? Jicho lake moja ukilitazama utadhani ni zabibu iliyopasuka. Kwa hiyo ana macho mawili, lakini jicho moja bovu la tisha, yani halioni, halioni. Ndio maana tunasema ni chongo. Unaposema fulani ni chongo, ni awal, bimaana ana macho mawili lakini moja hivi halioni, sio kwamba ana jicho moja hapa. Watu wakasema ile pesa ya dola ya Amerika ile ina jicho, kwa hiyo wakasababisha ndio jicho la Masihi Dajjal, ili alama ya jicho moja, alama ya jicho moja. Kwa hiyo Masihi Dajjal ana macho mawili, lakini hili moja wanazuoni wametofauti, la kulia au la kushoto. Almuhimu, ihda ainaihi, moja katika jicho lake kazabiba, ni kama zabibu tafia iliyopasuka. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ma min nabiyin illa waqad andhara bihi qaumahu, hakuna nabii yeyote isipokuwa alikuwa akiwatahadharisha umma wake kuhusu ujio wa huyo mtu. Kwa na nyinyi kila mnaposwali ile rakaa ya mwisho ukiwa katika tashahud, omba dua hii. Wewe usiseme ni wakati gani, kwani atatokezea sasa hivi? Huwezi ukajua, alama za kiyama zishaonekana. Iktarabati saa, kiyama kilishakaribia tokea zama za Mtume inaelezwa hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema min sharri fitna, Mwenyezi Mungu niepushe na shari za fitna za huyu Masihu Dajjal. Ana shari gani huyu? Na ana fitna ipi? Ana mitihani huyu mtu, ana mitihani, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, idha sami'tum khabarahu au biardhi, mtakaposikia Masihu Dajjal ametokezea eneo fulani, yuko sehemu fulani, yuko Ukunda, la taqdumu ilayhi, msiende. Ya kwamba wacha kamuone, usiende, kwa sababu hakuna anayemwendea isipokuwa tayari umwamini. Yaani ukimwendea utamwamini ya kwamba yeye ni Mungu. Mtu anaweza kwenda ana imani yake thabiti, wayuftatanu, anapatwa na mtihani, anaghairi imani yake, kweli wewe ndio Mungu. Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akabainisha ya kwamba atakuwa na uwezo, yaani Allah atamjalia huyu atakuwa na uwezo wa kufufua baadhi ya watu. Ataliendea kaburi, atamwambia yule mtu, awama tu'minu bi, hivi uniamini kwamba mimi ndiye Mungu? Angalia, analipiga kaburi, atalipiga kaburi, kisha kutatoka maiti, lakini kumbe si maiti, sio eti anafufua shayatinahu, ni vishetani vyake, anafufua ni vishetani vilivyojifanya vimo kaburini. Sasa wewe unaona mtu anatoka kaburini kwa sura ya mzazi wako aliyekufa zamani, anaamka anakukuta mchanga, si mama yangu huyu. Mama anakwambia, mwanangu, mwamini Mungu wako, angalia amekufufua.
Basi unamwamini sababu umeona kweli amekufufulia mama yako, na atakiendea kijiji kimoja, ataamrisha mvua inyeshe, itanyesha. Otesha mimea yako, mimea itaota. Ataenda kijiji chengine, watu watakataa kumwamini, atazuia mvua isinyeshe. Watapambauka asubuhi, kuna ukame. Kwa wenye kumfuata sasa kumuomba, kumwamini awe hivyo awarejeshee mvua, watamfuata. Maahu jannatu wa nar, atakuwa ana pepo na moto. Naruhu jannatuhu, moto wake ndio pepo yake na pepo yake ndio moto. Ma min ardhi, hakuna sehemu yoyote isipokuwa Masihu Dajjal atafika. Ghaira Makka wa Taiba. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ghaira Makka wa Taiba, isipokuwa Makka na Taiba, yani Madina. Fahuma muharramatani alayhi, miji hiyo miwili ni haramu kwake kuingia. Kila atakapokuwa atajaribu, kila atakapokuwa anajaribu, malaika watakuwa wanamzuia asiweze kuingia. Jeshi lake, jeshi la Masihu Dajjal, jeshi lake Mtume sallallahu alaihi wasallam asema maahu 70,000 min Yahudi Asfahani, atakuwa ameandamana na majeshi ya Kiyahudi 70,000 ya kutoka katika mji wa Asfahani uliopo Irani kule. Kule Irani kuna mji unaitwa Asfahani. Mayahudi wa Asfahani ndio wa mwanzo watakaojiunga na Masihu Dajjal. Kwa hiyo patakuwepo na vita kati ya Masihu Isa ibn Maryam na Masihu Dajjal. Uislamu watakuwa upande wa Nabii Isa, wakati Mayahudi wa Asfahani watakuwa upande wa Masihu Dajjal. Na atazunguka dunia yote ili kujitafutia wafuasi watakaomwamini. Mwisho wake utaishia katika Yerusalemu kule, watakutana na Nabii Isa katika mlango unaoitwa Babu Luda, mlango wa upande wa mashariki. Fa idha raahu adu wallahi, huyu adui wa Mungu, huyu Masihi Dajjal atakapomuona Nabii Isa, huyo Nabii Isa atakuwa amemtafuta sana. Dhaba kama yadhubu almilhi fil ma, atayayuka kama chumvi inavyoyayuka katika maji. Ni Masihi Dajjal atakapomuona Nabii Isa yuwaja, ataanza kuanza kujimumunyosha, anaanza kuyayuka. Lakini Nabii Isa fayudrikuhu fayaktuluhu biharbihi, Nabii Isa atamdiriki kwa haraka na atamuua kwa jambia lake. Kipindi hicho watu watakuwa wamefitinika sana kwa mitihani ya huyu mtu. Kwa hivyo miongoni mwa dua ambazo tunazoziomba ni kwamba Allah atuepushe na fitna na shari ya fitna ya huyu mtu. Je, yupo sasa au atakuja umbwa Masihu Dajjal? Masihu Dajjal yupo tokea zamani, yupo, lakini sema haijulikaniwi yuko eneo lipi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema tu katika hadithi iliyoko katika Sahihi Muslim iliyopokelewa na Fatima binti Qais, innahu fi bahri Sham au bahri al-Yaman, huyo nadhani yuko katika bahari ya Sham au bahari ya Yemen. La bal min qibali al-mashriq ma huwa, min qibali al-mashriq ma huwa, min qibali al-mashriq ma huwa, lakini upande wa mashariki hayupo, upande wa mashariki hayupo, upande wa mashariki hayupo. Bimaana hadithi hii inaonyesha kwamba Masihu Dajjal yuko katika island, yani visiwa miongoni mwa visiwa vya baharini huko, haijulikani ni kisiwa kipi, lakini yuko kisiwani.
Anasubiri kuweza kutoka, amefungwa minyororo ya mikono na miguu. Waliomuona walishawahi kumuona. Wapo baadhi ya Wakristo waliwahi kuona, lakini wasijue kwamba ndiye Masihi Dajjal, akiwemo sahaba aitwaye Tamimu Dari. Tamimu Dari yeye alikuwa ni Mkristo zamani, sahaba huyu kabla hajawa sahaba. Yeye aliposilimu alimsimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, zamani nilipokuwa Mkristo mimi tulikuwa twasafiri baharini na watu 30, tukafika mojawapo katika kisiwa huko, tukakutana na kadhaa na kadhaa. Miongoni mwa mambo ambayo tukaona mwanadamu mmoja mkubwa, majmuatu yadahu ila unuki, mikono yake miwili imefungwa hapa shingoni, ma baina rukbatayhi ila ka'baihi bil hadidi, baina ya magoti yake mpaka unyayo zake kumefungwa chuma. Tukamuuliza, wewe ni nani? Akatutajia mambo mengi yatakayotokezea mwisho wa dunia, kisha akatuambia yeye ni Masihi Dajjal, lakini hatukufahamu nini. Huyu sahaba anamsimulia Mtume na Mtume anawasimulia masahaba kwamba Tamimu Dari ameeleza yale ambayo nilikwambieni. Kwa Masihi Dajjal yupo katika mojawapo ya visiwa vya baharini, haijulikani ni kisiwa kipi, lakini ikifika siku ya Kiyama, karibia na Kiyama, basi atakuja zuka atokezee baina ya Irani na Iraki huko. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutaka tujikinge kwa Mwenyezi Mungu na hatari ya huyu mtu. Kwa hiyo haya ndio mambo manne ambayo tunaambiwa mwisho wa swala yetu tumuombe Allah atukinge nayo. Tumuombe Allah atukinge na adhabu ya kabri, la pili atukinge na moto wa Jahannam, la tatu atukinge na misiba na balaa ya dunia na akhera, la nne atukinge na mtihani na mtihani au na shari za Masihi Dajjal. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wale wenye kusikia maneno ya sawa na kuyafuata. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Kuhusu hii salamu, tunapoanza kutoa darsa huwa tunatoa salamu, lakini sasa watu hawaitikii kama wamechoka tayari. Ndio maana utaona wengine inabidi jamani, toeni jibuni salamu, inabidi mtu anawahamasisha watu waitikie salamu, unaona. Lakini vizuri ile ni kweli, labda mtu anaitikia, lakini salamu ni kama tumechoka. Lakini vyema kabisa Allah atuambia, wa idha huyitum bitahiyatin fahayyu bi ahsana, yani unaambiwa wewe unapotolewa salamu toa nzuri kuliko hiyo aliyoitoa huyo. Yani uzuri ni maana itolewe salamu kwa hata kuliko huyo aliyo. Fahayu bi ahsana minha, toeni jibuni salamu iliyo nzuri kuliko minha, kuliko hiyo iliyotolewa na yule. Yani maana kama mimi assalamu alaikum, nyinyi wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii ndio ahsana, yani zaidi kuliko hiyo ambayo nimeitoa mimi. Lakini tunaweza tukasema ni mughafala. Unajua hata mbali na hiyo, hata siku ya Idi watu tuambiwa mkienda mswala wa Idi tembeeni mkitoa takbira Allahu akbar Allah, lakini mtu anakimya kimya, anachoka, aleti au saa ingine anaona aibu, nitaonekanaje mimi na Wakristo na nitaonekana kama na nimekuwa chizi hivi najizungumzia mwenyewe. Lakini masahaba walikuwa wakienda mswala wa Idi watu Allahu akbar Allah, kwa sababu Allah ametuhamasisha hivyo. Dhalika waman yu'adhim sha'air Allah, ni kutangaza alama ya Uislamu zile takbiri. Hatusemi ipigwe kwa fujo Allahu akbar, kama vile watu kwa utaratibu. Haya, ukifika kule katika mswala ni baadhi tu ndio wanaoitikia, wengine wankaa tu. Kwa hiyo ni jambo ambalo la masikitiko, ni Muislamu ajaribu kutoa sauti pindi anapoamkuliwa, hasa wale makatibu au anapotoa darsa, assalamu alaykum warahmatullah, wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Swala la pili, Jana katika swala ya magharibi tumefafanua, mtu tuliuliza swali, mtu ameswali rakaa ya kwanza nyuma ya imamu ikaisha, akaingia rakaa ya pili. Alipokuwa rakaa ya pili akatoa upepo, ikabidi aende kutawadha. Alipomaliza kutawadha, akija imamu bado yuko pale, haja rukuu, akaingia katika, akawahi ile rakaa, akawahi. Swala ikiisha, huyu mtu amepata swala au itabidi alipe ile rakaa moja? Kwa hiyo wengine wakasema amepata, lakini usahihi tukasema wewe unapotangua udhu tayari ile rakaa imeenda na maji, sio eti lakini si nimetoka nikatawadha nikarudi nikampata bado yuko ile rakaa ya pili. Kwa hivyo ile rakaa ya kwanza si nimeswali nikiwa na udhu, ni hii rakaa ya pili tu ndio nimetangua udhu na nimeenda nimetawadha haraka, nimempata imamu yuko rakaa ya pili. Wewe ukitangua udhu hata kama uko rakaa ya tatu, hizo zote hizo, hata ile ya kwanza imeenda na maji. Umefahamiana? Sasa anauliza ni sawa hivi. Sasa ikiwa mtu ameswali na imamu yuko atahiyatu, sasa ndio wamalizia malizia swala, akatangukiwa na udhu, je, hiyo swala imeharibika? Kwa sababu ameswali rakaa ya kwanza akiwa na udhu, rakaa ya pili, ya tatu ana udhu, rakaa ya nne kule mwisho akavunjikiwa na udhu. Kwa hivyo hiyo swala yote naam, hiyo swala yote imeenda. Bimaana unatoka hapo hapo ukatawadhe uje uanze. Wanachuoni wametofautiana kuhusu akitangukiwa na udhu katika salamu ya pili. Mfano, ametoa salamu ya kwanza, salamu alaykum wa rahmatullah, mara hapo akatanguka na udhu. Je, itakuwa ile swala yake itabidi akaanze tena, atawadhe aanze, au atakuwa amemaliza swala? Kuna wanachuoni wasema kuisha kwa swala ni salamu mbili. Kuisha kwa swala ni salamu mbili. Salamu alaykum warahmatullah, assalamu alaykum. Kwa hivyo akipiga hii ya kwanza, akapiga hii ya kwanza, kisha akatanguka na udhu, kwa mujibu wa wale wanaosema salamu mbili ni katika swala, basi itabidi hiyo swala imeenda na maji, itabidi aanze tena huko. Lakini wanaosema salamu ni moja, hii nyingine ni sunna. Salamu ataslim ni katika nguzo ya swala. Sasa hii akaipiga salamu alaykum rahmatullah. Sasa hii ya pili wakasema ni sunna. Kwa hivyo wale wanaosema hii ya pili ni sunna, ni sunna. Kwa hiyo bimaana akipiga hii ya kwanza kisha akatangua udhu, basi swala yake ni sahihi, kwa sababu ameshamaliza swala kwa kupiga ile salamu, kwa kupiga ile salamu tu kishamaliza swala. Kwa hivyo almuhimu, mtu akitangua udhu akiwa bado yuko ndani ya swala, ile swala imeharibika. Kwa hiyo haijalishi kwamba lakini ile rakaa ya kwanza nilikuwa na udhu, ya pili, kwa hiyo mimi niilipe hii ambayo nimetangukia. Ni mwanzo, unaanza mwanzo. Wallahu a'lam. Naam.
Naam, wakati wa.
Anauliza Masihu Dajjal atakapokuwa ametokezea, huyu Ibilisi atakuwepo? Na Ibilisi yeye bado yupo, Ibilisi yeye bado yupo, kwa sababu yeye alikwishaomba, asema rabbi anzirni ila yaumi yub'athun. Yeye aliomba Mwenyezi Mungu, nipatie muda nisife mpaka siku eti siku ya kufufuliwa viumbe, eti ndio afe siku ya yub'athun. Mwenyezi Mungu akamwambia fa innaka minal mundharina ila yaumi waqtin ma'lum, mimi nitakupatia muhula, nitakupatia muda, lakini wakati maalumu.
Kwa hiyo hata shetani hajui, lakini amepewa muda, amesema fa innaka minal mundharin, wewe ni miongoni mwa wale. Ndio maana aya hii inaonyesha sio yeye peke yake, kuna wengine ni mundharina, kizazi chake, kizazi cha Ibilisi, hicho kizazi, kwa sababu Ibilisi ana kizazi chake special tofauti na majini. Ibilisi ana kizazi chake ambacho hicho ni mundharina, chote hicho kinaendelea kuwepo mpaka mwisho kiama kitakaposimama. Kwa hivyo ni ishara ya uwepo wake, kwa sababu mtihani wake, kazi yake bado inaendelea. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wale watu watakaopatwa na kiyama, watu watakaopatwa na kiyama ni wale watu waovu, na uovu wao umesababishwa na shetani, kwa uwepo wa shetani. Kwa hiyo watu wema wataanza kufa mmoja baada ya mmoja, mpaka lam yabqa min al-ard fi al-ard, kutakuwa hakuna yeyote mwema. Wayabqa ashraru nas, kutakuwa kumebakia watu waovu. Wa alaihim taqumu saa, hawa ndio watakaopatwa na kiyama. Kutatokezea upepo upande wa Yemen. Upepo huu kila mwenye imani mwema atakapo uvuta atakufa na mtu muovu atabaki. Kwa hiyo wema watakufa, watakaobakia ili wapatwe na parapanda ya kwanza, fazaul akbar, ni wale watu ashraru nas. Sema Mtume katika hadithi asema watabaki waovu, wanafanya uovu wao, bimaana uovu ule umesababishwa na shetani. Kwa hivyo uwepo wa shetani utakuwa bado upo. Naam.
Ustadh, na hawa Yajuju wa Majuj itakuwa kwa wakati gani?
Naam. Yajuju wa Majuju, Yajuju wa Majuju watakuja baada ya kuuawa kwa Masihi Dajjal. Haijajulikaniwa masafa au muda, yani Masihi Dajjal akishauawa ni kwa muda upi wale Yajuju Gogo na Magogo watakuwa wanajitokeza, kwa sababu hadithi imekuja baada ya Masihi Dajjal kuuawa. Fayuhi Allahu, Mwenyezi Mungu atamteremshia wahi ala Isa, Nabii Isa, ya kwamba wachukue waja wangu, ewe Nabii Isa, wachukue waja wangu mkajifiche katika mlima wa Turi, mlima wa Turi uliopo Palestini, wakusanye waja wangu, yani wafuasi wake. Nabii Isa anaambiwa ondoka wewe na wafuasi wako mkajifiche katika mlima wa Turi, kwani hivi sasa kunakuja viumbe ambao hamtawezana nao. Kwa hiyo Nabii Isa ataondoka na Waislamu wakajifiche kwenye mlima wa Turi. Baada ya kujificha kwao, Allah katika Qur'an anasema wa hum min kulli hadabin yansiluna, mara tahamaki katika kila mlima, sehemu ya mwinuko kunatokezea Yajuju, wanatokezea chini ya mlima. Min kulli hadabin, katika kila mlima wanazuka. Na leo wazungu wameakti kama filamu kama hizo, wakidhani Yajuju ni viumbe wafupi, ni wanadamu wafupi, wanadamu wafupi katika ukoo wa uzao wa mtoto wa Nuhu aitwaye Yafit. Yafit, ambapo Yajuju ni katika jamii ya Wachina na jamii ya sehemu za nchi za mashariki. Wajapanizi wote ni katika jamii ya uzao wa Nabii Allahi Nuhu, mtoto aitwaye Yafit. Yafit ananasibishiwa Yajuju, anasibishiwa Wachina wote na nchi zile za upande wa mashariki, uzao wake. Kwa hiyo ni wanadamu, ni wanadamu, sio mijitu, ni wanadamu, lakini sasa wao ni wafupi, ni wafupi na ni makabila mawili, Yajuju Na Majuju. Kuna Yajuju alafu na Majuju, makabila mawili. Yajuju ni wafupi sana, Majuju ni warefu. Yajuju mrefu anamfikia mwanadamu wa kawaida kiunoni, ya huyo ndio Yajuju mrefu. Kwa hiyo kama vimilikimo hivi, Yajuju mrefu anamfikia mwanadamu huyo wa kawaida kiunoni, na Yajuju hafi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Yajuju mmoja hafi mpaka azae watoto 1000. Yajuju mmoja hafi mpaka azae watoto 1000. Yaani anapozaa watoto 1000 ndio anajua anakaribia kufa. Kwa hiyo wao ni wengi, ni wengi kuliko wanadamu. Wewe mwanadamu labda unazaa watoto wawili, watano, 10. Yajuju mmoja anakuzalia watoto 1000. Kwa hivyo ni maana watakuwa ni wengi. Ndio Allah asema wahum min kulli, katika kila mlima wanachomoka, ni wengi kuliko mchanga wa bahari, wengi kiasi ya kwamba katika riwaya nyingine ya hadithi wao watakuwa na mishale hivi, mishale na upinde, watakuwa na mishale na upinde. Asema latuqadu, baada ya kufa kwao, hii mishale yao hii itakuja kusanywa, wanadamu watakuja pikia kwa muda wa karne nzima, karne nzima, miaka 100 watu wanapikia kuni za fito za zile mishale. Watu sorry, mwaka mzima, sio karne, mwaka mzima, mwaka mzima watu wanatumia kuni, wanatumia zile pinde za Yajuju wa Majuju, wanatumia kupikia kwa muda wa mwaka mzima watu wa dunia. Wewe fikiria watakuwa walikuwa ni wengi kama zaidi ya siafu. Kazi yao wanakuja mufsiduna fil ardh. Allah ameeleza katika Qur'an, kazi yao ni uharibifu. Kundi la kwanza litaufikia mto wa Buhaira, ziwa sio mto. Kundi la kwanza watakuwa wanatoka makundi makundi, wanakuja ardhini, wanatoka chini ya ardhi. Kundi la kwanza litaifikia ziwa la Tabaria, ziwa la Tabaria, ziwa la Galilaya. Watakunywa yale maji yote, litapita. Kundi la pili likija, jamani, kulikuwa na maji hapa, yameenda wapi? Kumbe lile kundi la kwanza limekunywa. Watakunywa maji ya maziwa yote na wataharibu kila wanachokipata mbele, wanaharibu, si nyumba sio nini, na kuangamiza wanadamu na kuwaua. Watakapofanya fisadi yao hiyo, watasema tumemaliza sasa watu wa duniani, tushawamaliza. Kipindi hicho Nabii Isa na Waislamu wako katika mlima wa Turi, watapatwa na njaa. Yule ambaye atakayekuwa na kichwa cha ng'ombe au marondo ya ng'ombe ni tajiri kuliko aliye na pesa. Watu watazamia marondo kwa sababu pesa kipindi hicho hazina thamani yoyote. Mtume anasema aliye na kichwa cha ng'ombe yeye atakuwa ndio kama tajiri kuliko aliye na pesa, sababu ana mlo ule. Watafanya fisadi, baadaye watasema tumemaliza sasa shughuli ya duniani, tumebakia hawa ambao wanaishi huko mbinguni. Kwa hiyo wataanza kurusha mishale, eti wanarusha mishale kuelekea mbinguni kuwaua malaika na vilivyomo huko. Watarusha ile mishale, itaenda, ikirudi inarudi ina damu. Allah anawapatia mtihani huo, watasema he, tunaona damu hiyo, tumemaliza. Nabii Isa ndipo atakapoomba dua, ya Rabbi, waangamize hao viumbe. Fayursilu Llahu alaihim, Allah atawatumia Yajuj wa Majuj aina fulani ya mdudu Afananaye na buu. Mabuu tunayajua, aina fulani ya wadudu wanaofanana na mabuu yale, fi a'naqihim, katika mashingo yao, watawaingia katika mashingo yao, fayamutuna maitata rajulin wahid, watakufa kifo cha mtu mmoja, yani watakufa kifo cha mtu mmoja, yani kifo cha ghafla wote. Nabii Isa na Waislamu hawatoamini kwamba hao wamelala au wamekufa, mbona watamtuma mtu mmoja akahakikishe ikiwa kweli wamelala au wamekufa hao. Akienda atapata kumbe wamekufa. Hadithi yaeleza ma min shibri, kutakuwa hakuna nafasi ya shibri moja isipokuwa kuna mzoga wa Yajuju wa Majuju. Hakuna sehemu ya kukanyaga dunia nzima. Ardhi itaanza kupunda kwa mili, kwa mizoga ya Yajuju. Fayursilu Llahu tayran, Allah atatuma aina fulani ya ndege wakubwa walikwishapotea hao, watakuja tokezea ndege wale wakubwa, itawabeba wale ndege, watabeba mili, wanafanya kazi ya kubeba mili ya Yajuju, watarushwa baharini huko. Fayamuru Llahu samaa, kisha Mwenyezi Mungu ataamrisha mbingu inyesheshe mvua, mvua itanyesha, na Allah ataamrisha ardhi ioteshe mimea yake kutokamana na uwepo wa mizoga na unyevunyevu wa mizoga ya Yajuju. Mbolea, ardhi itakuwa imepata kama mbolea hivi, kiasi ya kwamba lile tunda la kawaida litazaa, mti wa matunda wa kawaida utazaa mara mbili yake. Kama ni embe ambalo tumezoea kuliona hapa litakuwa kubwa zaidi ya mara mbili yake, kutokamana na unyevunyevu wa mizoga iliyokuwepo ya Yajuju wa Majuju. Ardhi itapata rutuba, mbolea na matunda yatakuwepo mengi, ardhi itaotesha mimea yake, na huu ndio utakuwa mwisho wa Yajuju wa Majuju.
Kuna swali ambalo sijui liko ndani ya mada.
Vizuri. Wajua, unapokuwa kiongozi, wewe ndio unaongoza wale watu, kwa muktadha wa kilugha wanakuwa ni wafuasi, yaani wafuasi kwa kuwa wanakufuata katika yale maelekezo, wanamfuata Nabii Isa anaposema twendeni hivi, twendeni hivi, ndio maana tukanasibisha ni wafuasi wa. Kwa hiyo haimaanishi kwamba sio sisi hatutokuwa ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamfuata Mtume, na pia wale watakaokuwa mwisho wa ulimwengu ni wafuasi wa Mtume, lakini pale wanakuwa wanaitwa wafuasi wa Nabii Isa kwa kuwa wanakuwa wanamfuata kwa maagizo ambayo watakuwa nayo. Kwa hiyo Nabii Isa anapokuja, yeye ni mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana katika ile hadithi ya kwamba wayanzilu ibna Maryam, na atateremka Masihi Isa ibn Maryam fi manarati albayda, katika mnara mweupe upande wa Damascus, katika msikiti wakati wa swala ya alfajiri, akiwa yupo baina ya mbawa za malaika, anateremka wakati wa alfajiri. Wahana waktu swala, na itakuwa ni wakati wa swala umefika. Sasa wewe unaona anateremka kwenye msikiti na anaingia msikitini ni wakati wa swala. Imamu wa msikiti ule atakapomwona atamtambua ya kwamba huyu ndiye Masihi. Anamwambia pita. Katika riwaya nyingine wasema huyu atakuwa ni Mahdi, Mahdi Muntadhar, ndio anampisha bana waswalisha watu. Wasema la, mimi nyinyi ummati Muhammad ni maimamu juu ya maimamu, mimi ni kama mfuasi wa ummati Muhammad, kwa hiyo swalisheni. Ndio Mahdi ataswalisha. Lakini baada ya hapo Masihi Dajjal yeye ana wafuasi wake na Nabii Isa atakuwa na wafuasi wake ambaye ni Waislamu. Kwa hiyo patakuwepo na vita kati ya Mayahudi ambao wako pamoja na Masihi Dajjal na Waislamu ambao wanaongozwa.
Ibn Maryam, vita za kati pande mbili. Hivi vita vinajulikaniwa na mpaka Mayahudi wenyewe wanajua sehemu gani hivi vita vitapiganwa, hiyo sehemu yao wanajua, kiasi ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia Myahudi atakuwa anakimbia anajificha nyuma ya jiwe, jiwe linatamka, "E Muislamu, njoo hapa, huyu hapa amejificha." Watajificha nyuma ya miti, miti inazungumza, illa alkhardaqa, isipokuwa mti wa mwashuki, huo ndio ambao hautowasema Mayahudi. Kwa hivyo Nabii Isa anapokuja, yeye ni mfuasi wa Nabii, ni mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kama kiongozi wa Uislamu kipindi kile kuwaongoza, nendeni hapa, nendeni hapa. Ndio maana tukataja Mtume asema Allah atamteremshia wahi akiwachukua waja wangu uwapeleke katika mlima wa Turi. Kwa hivyo yeye ni kama kiongozi, Uislamu anaongoka kwake.